Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Asam Online TV, na leo tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha Ilitokea, na nipo tayari kusimulia kisa cha jinsi ya kutatua matatizo. Jina langu ni Ali bin Haj bin Abdullah. Basi kulikuwa na binti mmoja ambaye Mungu amemjalia uwezo wa kuingia katika ndoa, na baada ya kuingia katika ndoa, na ndoa kama tunavyoelewa, na kila siku binadamu huwa anaambiwa kwamba katika ndoa kuna misukosuko ya hapa na pale. Basi yule binti baada ya kuingia katika ndoa kuna misukosuko mbalimbali akawa anaipata, na kwa bahati mbaya yule bwana baada ya kumuoa yule binti akaenda kumweka katika nyumba ambayo alikuwa anaishi na dada yake. Basi baada ya kuishi na dada yake, na kama tunavyoelewa kwamba nyumba familia ama nyumba ya ukoo huwa kuna changamoto mbalimbali kutoka kwa wale mawifi au watu mbalimbali ambao unaishi nao pamoja. Na ili upate stara ama upate utulivu, basi jaribu ukitaka kuoa kuwa na nyumba yako ambayo utakaa wewe na mkeo, hapo kidogo amani itapatikana kiurahisi. Lakini ikiwa unaishi katika nyumba ya ukoo ama familia, kidogo inakuwa ni mtihani. Basi yule binti baada ya kuolewa akaishi katika nyumba ambayo anaishi na yule dada wa yule mume aliyemuoa. Baada ya hapo yule dada akawa anampa changamoto, akawa anampa yani misukosuko ya hapa na pale. Yule binti akawa yani hana amani na ile ndoa yake. Kiufupi naweza kusema hivyo, ni kwamba ilikuwa kila anachokifanya yule dada mtu anakiona ni kibaya. Kesi hazishi, mume akirudi kazini anapewa kesi hii, akirudi kazini anapewa kesi hii. Basi yule binti naye akamshinda, akamfika rohoni, na tunavyojua watoto wa kike kidogo inakuwa uvumilivu ukiwashinda huwa kuna maamuzi mabaya anaweza akayafanya. Wengi wao hudai talaka, lakini yeye hakudai talaka. Akaenda kwa shoga yake, ambaye shoga yake yeye alikuwa anauza madawadawa ya hapa na pale. Basi akamwambia kwanza, akamhadisia kuhusiana na vyote vile ambavyo anavipata kutoka kwenye ile nyumba ambayo anaishi. Basi akamwambia kwamba nahitaji unipe sumu. Yule shoga mtu akamsikiliza vizuri, akamwambia pole kwanza, alafu akampatia kile kitu ambacho anakitaka, akampa sumu. Baada ya kumpa sumu, lakini akampa sharti moja, akamwambia sumu hii ninayokupa kwanza haiui papo kwa, yani hapo kwa hapo, kwamba nikupe tutie kwenye chakula halafu mtu afe, haiwezi kuwa hivyo. Hii itambidi kwanza akae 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 ili katika mwili ile sumu iweze kusambaa vizuri, baadaye ndo afe, yani baada ya masiku ya mbele. Na akamwambia kwamba ukirudi jionyeshe kwamba una upendo wa dhati, jionyeshe kwamba wewe unampenda sana, ili isije ukashtukiziwa kwamba wewe ndo umemuua huyu dada. Basi yule binti baada ya kuambiwa hivyo akatoka pale akaelekea sokoni. Kuelekea sokoni akachukua matunda, akachukua nguo za hapa na pale ili kumpelekea yule dada mtu. Kufika kule akampa, akamkabidhi nguo, matunda, yani akaanza kumuonesha ule upendo wa hali ya juu. Kufika siku za mbele akawa anamfulia, yani anamfanyia upendo hapa na pale, upendo mzuri sana, mpaka yule binti, yule dada akawa anajiuliza, kwa nini mimi namchukia? Kwa nini namfanyia vitu ambavyo sio vya kibinadamu? Basi yule dada akaanza naye kupatwa na upendo fulani kutokana na yule mke yule alikuwa tayari ashaanza kumuonesha upendo yule dada mtu, na yeye akaanza kujaa na kwa yani upendo ukaanza kuzaa katika moyo wake. Upendo ukazaa ukazaa, mwisho yule dada akawa na upendo hali ya juu kuliko hata yule, labda tunajialia ni kwamba yule dada akawa na upendo wa juu kuliko upendo wa yule mama yake yule mke. Ni kwamba yule dada alikuwa na upendo kama tunaweza kusema katika 100%, yeye alikuwa na 97%. Basi yule binti baada ya kuona kwamba yule dada mtu sasa anampenda sana, yani alikuwa anampenda anampenda mpaka mwenyewe akasema kwamba hii iko sawa kwamba mimi nimechukua sumu nimuue huyu dada aliye kwa sasa hivi ashaanza kunipenda. Akatoka mbio akaelekea kwa yule dada ambaye kwa yule shoga yake ambaye alomkabidhi sumu. Baada ya kufika kule akamwambia, naomba unipe dawa ya kwenda kuua ile sumu, ni kwamba ile sumu isifanye kazi, yule dada asife. Yule shoga mtu akamwambia kwamba mimi sijakupa sumu, ila nimekupa dawa ya kumfanya yule mwanamke ama yule dada mtu awe na upendo juu yako. Kwa hiyo kisa hichi kinatueleza ni kwamba sio kwamba uchukue maamuzi mabaya au sio kila jambo Likupelekee ufanye maamuzi mabaya. Kama utatulia akili yako, laiti ni kwamba hata kama kuna mtu fulani anakufanyia mambo mabaya, basi wewe akili yako isisome kitu negative tu, kitu negative kiondoe, yani mawazo yaliokuwa mabaya. Jaribu kuwa na fikra nzuri, ni jinsi gani naweza nikatafuta amani ya ndoa yangu, na sio kwenye ndoa tu, hata katika familia ama katika tatizo lolote ambalo litatokezea, usiangalie jambo baya tu, yani kwamba ikitokezea kwamba mtu fulani nifanyie roho mbaya na mimi nifanyie roho mbaya, haitokuwa hivyo, na hicho sio kitu kizuri, tunaweza kusema hivyo, na Allah mwenyewe hapendi. Jaribu kutafuta vitu ambavyo vitakuwa yule mtu ambaye anakufanyia roho mbaya umfanye awe na roho nzuri, awe anakufanyia mambo yaliyokuwa mema. Jina langu ni Ali bin Haj bin Abdallah, nyuma ya kamera ni Khamis Juma. Asante.